Yaani rafiki yangu, sijawahi kuona watu wa ajabu kama Watanzania. Gwiji, hizo ni dharau bwana. Utasemaje sisi ni watu wa ajabu? Mi nakwambia hivyo kwa sababu kuna baadhi ya Watanzania ni wa ajabu sana. Yaani hawapendi maendeleo hata kidogo. Umenielewa? Kwa mfano, unaona Mheshimiwa Rais amejaribu kuleta maendeleo, ila wao kazi yao ni kulaumu tu kila jambo, liwe baya liwe zuri, bado analaumu tu. Umeona? Kwa mfano, mheshimiwa amejaribu kujenga flyover, wakalaumu sana. Alipokuja kuleta tena Bombardier, wakalaumu sana. Umenielewa? Haikuishia hapo, amefufua viwanda tu vingi, lakini bado wakalaumu sana. Ila sasa cha ajabu sasa, mtu huyo huyo analalamika kila siku, vyuma vimekaza, maisha magumu. Umeona? Leo hii ukimpigia simu ukimwambia bwana we, nina video za utupu za Irene Uwoya, dakika hiyo hiyo atakupigia simu, atakwambia mwanangu, unazo ngapi nitumie za 10,000. Hii kali kweli. Sasa hapo ndo utakapokuja kujua ni kwa nini mshabiki wa Simba lakini anaishi Mwembe Yanga.